Karibu tena mtazamaji. Wakazi wa Loita eneo la Narok Kusini wamefanya maandamano kufuatia kucheleweshwa kwa shughuli ya kugawanywa kwa ardhi yenye utata eneo la Morijo. Wakazi hao waliojawa na hamaki wamelaumu mwekezaji wa kibinafsi kwa kuhitilafiana na shughuli hiyo ambayo iliidhinishwa rasmi na koti. Wanasema mwekezaji huyo amekita kambi kwenye ardhi hiyo na wameapa kuvamia kambi hiyo Jumatatu kupigania haki yao.
Sisi hatuna shida na msitu, sisi hatuna shida na serikali, lakini tuko na shida na roho. Sina tunaomba, tumepeana ultimatum ya kesho peke yake, tunaomba serikali kuanzia Jumatatu, tunaomba tutachukulia sheria mikononi mwetu. Sisi Waloita, roho must go, must go.
Mtu kama mimi ninataka hatimiliki ya shamba yangu hapa hivi Morijo. Hiyo kambi mimi ni memba, na afadhali nikuwe na hiyo na shamba yangu kidogo kuliko kuwa na kambi ambayo inataka kunyanyasa watu wote wa Morijo. Hata saa hizi Roba akiitwa hapa akuja aseme ni nini atakuwa amefanyia wakaaji wa Loita ama sisi wenyewe wa hiyo kijiji ya Kitilikini. Hawezi sema kwa sababu hakuna kitu amefanya. Anataka kutu exploit, na tunataka kuwaambia peupe ya kwamba hizo enzi za colonial era zilisha kitambo sana. Sisi wenyewe tumesoma, tunajua haki zetu. Hauwezi tutisha hata ukienda au kuenda wapi.
Na Vani Hasenyi mwenye umri wa miaka 15 na ambaye ni mwanafunzi wa uhandisi wa ndege kutoka chuo kikuu cha Technical alituzwa kama mshindi wa urembo nchini kwenye warsha maalum iliyofanyika katika hoteli moja kaunti ya Busia na hivyo kuwashinda washindani 11 kwenye shindano hilo. Hasenyi kutoka kijiji cha Katelenyang kilichoko Teso Kusini aliibuka mshindi baada ya matembezi ya urembo yaliyojumlisha sekta tano zikiwemo utaalam, mitindo, taaluma na hata mavazi.
The competition was stiff. Every girl here had a unique idea. But then I promised that I will work with all of them. I'll find a way to incorporate their ideas so that we can make an impact in Busia County.
We are all winners. The girls who are here, I loved the showcase they gave us, from the cultures, everything they did, I appreciate. Let us make Busia County proud.
We hope, please, our dear girls, that if you get the chance, please brand our county in the best way that is possible. We want all those who are behind these girls, when they succeed, please do a lot of mentoring, mentor them, counsel them, guide them, so that we avoid our county from some petty embarrassments.
Naam, kongole Vani. Kwengineko, kusafiri katika barabara kuu ya Embobut Maron Sambalat katika eneo la Kerio Valley huonekana kwa safari yenye mvuto kutokana na miinuko ya vilima na miamba iliyojipanga kwa safu. Ila ndani ya mvuto huo kuna mtego hatari ambapo wengi wamefariki kwenye ajali kutokana na muundo wa barabara yenyewe. Na kama anavyoarifu Elvis Kosgei, kusafiri kwenye barabara hiyo kunahitaji moyo wa simba.
Safu ya vilima vilivyojikita kwenye miamba na miinuko itakupa taswira ya mandhari katika eneo la Kerio Valley. Wala usichanganywe na muundo wa barabara hii, ni rahisi kusafiria hapa na kurejea na pumzi ni majaliwa. Agosti mwaka 2019, basi la shule ya sekondari ya St Michael Kapchebau ilipata ajali kwenye barabara hii, mtu mmoja kafariki, na mnamo Januari mwaka 2021 gari jingine likapoteza mwelekeo, watu wawili wakafa papo hapo.
Sign sasa hakuna mahali waliweka ndio ionyeshe hata mtu hii barabara iko deep ama iko inaenda namna gani. Hawaonyeshi hata kona ni wapi. Unajua hiyo ndio shida.
Kumekuwa na visa vingi vya huduma bodaboda vilevile kuanguka kwenye mabonde hayo.
Yaani uki overload boda boda ikue mingi, sasa ndio ina nini brakes inaungua. Sasa ukipika huko chini, sasa wakati unateremka tu hapa, unaomba tu Mungu Anipikishe huko chini alafu nirudi.
Kwa hiyo ajira hasa wangeweka ma road signs. Hasa kama kuna road sign huko chini, msitu imefunika, hasa waweze kuona tena.
Baadhi ya wakazi wamelalamikia jinsi wahandisi walivyohandisi barabara hii ambayo sasa kutokana na uoga wengi wamelazimika kutafuta njia mbadala. Kasisi wa kanisa la Katoliki la St Michael Embobut Godius Kipkoech amewataka wadau wanaohusika kuwajibika. Kipkoech anasema kwamba wamefanya ibada za mazishi kutokana na athari ya barabara yenyewe.
If you have these new model vehicles, the brake and the brake parts might not work. And it is so dangerous. Like down there, there is a very steep corner that has placed down two vehicles.
Kwa mujibu wa kamishna wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Daktari Ahmed Omar, wasafiri wengi wameonywa dhidi ya kutumia barabara hiyo.
Encourage any road users to keep using that road. It is a safe. And the coming rains that have already started in some parts of the Elgeyo Marakwet can be dangerous for road users.
Ila mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya KeRRA Mhandisi Philemon Kandie amesema kwamba 90% ya ajali hapo husababishwa na hitilafu ya magari na binadamu. Wanasema kwamba penye nia pana njia, ila nia katika mizunguko hii hatari ni tahadhari na hatari iliyowakodolea wananchi macho. Sasa ni jukumu la wadau wanaohusika kutathmini hali hii kwa kina. Elvis Kosgei, KTN News, katika eneo la Sambalat, kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Na mtazamaji, kwenye masuala ya elimu ni kwamba mtihani wa KCSE unapoelekea kikomo, serikali imeanzisha utaratibu wa kufanikisha usafiri wa wanafunzi kuingia na kuondoka katika kaunti tano za Nairobi, Machakos, Kajiado, Kiambu na Nakuru zilizotiwa chini ya udhibiti kufuatia ongezeko la maambukizi ya COVID-19. Kwenye barua iliyoandikwa kwa wakurugenzi wa elimu katika kaunti zote mnamo Aprili tarehe 9, katibu wa elimu Daktari Julius Jwang ameagiza wakuu hao kushirikiana na makamishena wa kaunti pamoja na wakuu wa shule zote za sekondari kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanasafiri salama kuelekea makao. Huyu hapa Shadrack Miti.
Mtihani wa taifa wa kidato cha 4 KCSE utakamilika mnamo Aprili tarehe 21. Na sasa macho ya wengi yameanza kuangazia wanafunzi watakaohitaji usafiri wa kuingia au kuondoka katika kaunti tano za Nairobi, Kajiado, Machakos, Kiambu na Nakuru zilizotiwa chini ya udhibiti kwenye mpango wa serikali wa kuzuia maambukizi ya virusi vya korona. Na labda kwa kutambua uzito wa suala hili, serikali imetangaza mpango madhubuti wa kuhakikisha wanafunzi wote wanasafiri salama hadi nyumbani kwao, iwe ni nje ya maeneo hayo au ndani. Kupitia barua hiyo iliyoandikwa mnamo Aprili tarehe 9, katibu katika Wizara ya Elimu Dr. Julius Jwan amewaarifu wakurugenzi wa elimu katika kaunti zote nchini kwamba mtihani wa KCSE unapokaribia kikomo, watahiniwa watahitaji usafiri wa kuingia au kuondoka katika eneo zima lililotiwa chini ya udhibiti. Na katika hatua inayoonyesha mpango wa serikali kuwahusu wanafunzi wanaokusudia kuingia au kuondoka katika kaunti tano zilizodhibitiwa, wakurugenzi wa elimu katika kaunti zote 47 wameagizwa kushirikiana na makamishna wa kaunti na wakuu wote wa shule za sekondari kuhakikisha kwamba wanafunzi wanasafiri bila tatizo lolote. Aidha, barua hiyo imeorodhesha majukumu ya shule kwenye utaratibu wowote kwa kuwaagiza wakuu wote wa shule za sekondari zilizo na watahiniwa kuweka mipango na kampuni za usafiri ili magari yawachukue wanafunzi kutoka shuleni, kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wamevaa sare rasmi za shule watakapokuwa wakisafiri, mbali na kumpa kila mwanafunzi barua rasmi ya shule, na hatimaye kuwajuza wazazi kuhusu mipangilio ya usafiri wa wanafunzi. Hayo yakijiri, chama cha walimu wa sekondari na vyuo KUPPET kimelitaka baraza la mitihani nchini KNEC kuongeza marupurupu kwa walimu wanaohusika kwenye usahihishaji wa mitihani ya taifa. Katibu mkuu Akelo Misori amesema licha ya serikali kupiga hatua muhimu katika kudhibiti udanganyifu kwenye mitihani, maafisa wa kusimamia mitihani wameonekana kupuuzwa kwani malipo yao yamesalia kuwa duni.
It is like an operation in a medical operation room. If you mess that candidate's work, then you have destroyed the future of that candidate. Why must that person be the person who is determining, making the future of this person brighter or worse, be treated like a casual laborer?
Sasa chama hicho kinatishia kuwaagiza wanachama wake wasusie usahihishaji wa mitihani iwapo kilio chao kitazidi kupuuzwa. Shadrack Miti, KTN News.
Mtazamaji, tumefika tamati ya taarifa zetu za Mbiu Weekend. Usiende mbali, manake kipindi cha chama ukipenda chama shoki na kuja, alafu vile vile mwendo wa saa 11 ni kipindi cha Dau la Elimu na Mwalimu Franco Teno. Mimi naitwa Cecilia Wakesho Mathuva, tukutane tena mwendo wa saa 1. Endelea kutazama KTN News. Kwaheri.